Luke 24 verse 49. Luke 24:49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Ndio Roho Mtakatifu. Wait until you're filled. Mimi nashangaa hata watumishi wanaopinga ujazo wa Roho Mtakatifu, wakati Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, wait, mpokee ndio muende. Kuna vitu vingine usichuane na mme wako, mko kwenye prayer kama familia. Unajua mme wako ana tabia huipendi, utawekaje hiyo prayer point? Wanasema kila mmoja toa prayer point yako. Unajua tatizo la maisha yangu ni huyo jamaa, utaisemaje? Mme wangu haache tabia hii, utapewa kofi. Inene, waambie mimi ni zamu yangu ya kuweka hoja yangu mbele za Mungu. Ya shuvra sekele brochet. Mungu anasikia, atalibadilisha mle mle, atafanya rewiring.
Oh yes, sir. Oh yes, sir. Oh yes, sir.
Baada ya siku mbili tatu naona limebadilika, linakuja vizuri. Uliomba maombi kwa lugha zisizojulikana na wanadamu.
Amen. Amen.
Kuna vitu vingine tunamwambia Mungu peke yake, mwanadamu asijue.
Oh yes, sir.
Ni Mungu tu, namwambia Mungu hili nalibeba moyoni na natumia maombi haya kulileta kwako. Yasusha kia azuza maleta parazu vareje meko iroto prosali izubaragodobayase ijomala galoseve irakabadusha merekozoveda, watoke mbele yangu kwa jina la Yesu.
Oh yes, sir.
Sema amen.
Amen.
Sasa wewe nikikuuliza, unajua nimemtoa nani mbele yangu? Unamjua? Watu wengine hautaweza kuwatoa mbele yako, ukinena watakupiga mangumi kwenye maombi. Switch into tongues.
Oh yes, sir.
Na zile tongues tunazipata tunapojazwa. Nirudishie mstari wangu pale. Go back to my scripture. Acts chapter number 2 verse 1 to 4. Acts 2 verse number 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Move. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Move. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. And verse number 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kinachothibitisha umejazwa Roho Mtakatifu ni kunena ndimi lugha zingine. Huwezi kuja ukaniambia, Apostle, mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Show me some evidences. Tuanze kuomba. Nena ndimi zingine ndio nijue huyo ni mwenzangu. Kwa kama umejazwa lazima unene kwa lugha. Kama haujapata ndimi za Roho Mtakatifu ndani ya weekend hii, mshikilie Mwokozi, mwambie Yesu, sitoki kama nilivyoingia.
Oh yes, sir.
Nataka nijue na Roho Mtakatifu ndani yangu, nijue yuko na mimi na mimi niko naye.
Oh yes, sir.
Roho Mtakatifu ndio nguvu inayotupeleka kufanya tunayoyafanya.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio nguvu inayotupa ujasiri. Roho Mtakatifu ndio nguvu inayotupa maombi yetu kujibiwa.
Oh yes, sir.
Roho Mtakatifu ndiye anayetupa kufanya vitu kiusahihi kama Mungu anavyovitaka.
Oh yes, sir. Oh yes, sir. Amen.
Sasa utajuaje unaye Roho Mtakatifu kufanya vitu sawa sawa kama uneni? Au bado uko tu cha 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 che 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 che. Nikushangaze. Unaweza ukawa wewe umekaa hapo unasema umejaa na bado uko level ya baba baba. Unaweza ukapanda ngazi nyingine.
Amen.
You can be refilled to the brim.
Yes. Oh yes.
Wanafunzi wa Yesu walijazwa mara nne. Not only once. Imagine mitume 4. Acha nikupe scriptures. John chapter 20 verse 21 to 22. Mitume ilibidi wajazwe 4 times. So kama ulijazwa unaweza ukajaa ukaanza kunena ndimi za moto ambazo ukinena ni amri rohoni, si tena maombi, ni amri.
Oh yes, sir.
Unaamuru vitu kupitia ndimi zako zile.
Amen.
Give me the scripture in John. Naye akisha kusema hayo akawanyoshea mkono wake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona. Verse number 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe nanyi, shalom. Kama Baba alivyonituma nami mimi nawapelekeni ninyi. Verse number 22. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Tafsiri zingine zinasema akawapulizia, receive the Holy Spirit. Hiyo ni mara ya kwanza. Nenda katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Ya kwanza pale wamejaa.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajali ya kutamka. Ni ule tuliosoma, walikuwa wamejificha chumbani, wakajaa mara ya pili. Mara ya tatu wanajaa tena. Matendo sura ya 4 mstari wa 31. Matendo 4:31. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hii ni mara ya ngapi?
Ya tatu.
Mara ya tatu wanajaa. Sasa usiishie na ile baba baba ukasema unaweza ukajaa ukapata ujasiri ambao kuwa nao before. Hii ndio point nitakwambia, nitakuwa nafundisha, utaona watu wanavyolipuka humu ndani. Rakatosheka. Yaani utajazwa kwa namna ya ajabu sana kesho. Just wait and see.
I receive it.
You will be taken to a new dimensions katika ulimwengu wa roho.
I receive it.
Mitume walijazwa na kujaza kwao mara ya kwanza wakaenda wakajificha. Ilibidi aje wakajazwa tena, wakatokea wametenda nena ndimi, wakaenda wakahubiri. Ilipoisha hiyo wakachapa viboko, wakajificha tena, wakajazwa ya tatu, wakapata ujasiri, confidence to go and preach once again.
Oh yes.
Na ya nne, mara ya nne wanajazwa. Matendo 13. Matendo 13 mstari wa 50. Lakini Wayahudi wakamfitinisha na wanawake wataua wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharakisha watu wa waudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao, nao wakawakung'utia mavumbi ya miguu yao, wakaenda Ikonio. Na wanafunzi walijawa furaha na Roho Mtakatifu.
Amen.
This is number 4. Katika machungu ya maisha wanajaa Roho Mtakatifu, wasiangalie yale mabaya waliofanyiwa kule wanakotoka.
Oh yes.
It is a new dimension of refilling. Ndio maana watu waliojaa Roho Mtakatifu katika ngazi hizi zote, si rahisi mkuta ana huzuni, yani amejishika, yani analialia, analalamika, wala ana Roho Mtakatifu ambaye katika season kama hizo Roho Mtakatifu anampa furaha isiyo katika mazingira yale.
Yes.
Pale wanajazwa wapokee furaha katikati ya ugumu wa maisha. Why? Mistari inayotangulia inasema walifarakanishwa na tribe of Joseph. Acha niongee kwa lugha ya kwetu inaeleweka. Wale wanawake ndio waliokuwa na support injili ya Paulo na Barnaba. Ndio wanaoleta fedha, wanaleta vitambaa vya zambarau, wanauza, wanapata hela, wanahubiri injili. Wakaanza kumfarakanisha nao, kuwafitinisha. Wale wanawake wakafika wakati wakasema hatutoi tena hela. Paulo na Barnaba wakasota, wanahubiri injili kwa shida. Walipoona shida imekuwa ngumu, watu wote wanawakataa, kila mmoja anawasema, kwa sababu ni mitume na ni kanuni ya mtume kung'uta vumbi, yani ulichopokea kwake kiyeyuke. Wakakung'uta vumbi, wakaenda zao mji mwingine, si kwa furaha, lakini ili waende katika mji mwingine waweze kuhubiri injili, walihitaji wajazwe tena.
Jesus.
Wanapoenda katika ule mji hawaangalii waliowatenda kule walikotoka, wanaenda na furaha ya Roho, wanahubiri kana kwamba hawajawahi kutendwa, wanahubiri kana kwamba hawajawahi kutukanwa, wanaombea watu kana kwamba hawajawahi kusalitiwa.
Oh yes, sir. Oh yes, sir.
Ni ujazo level nyingine.
Amen.
Ukiona mtumishi anayepitishwa katika tanuru la moto na apotezi ladha ya utumishi wake, ana Roho Mtakatifu katika level ile ya nne.
Amen.
Angekuwa na sababu yoyote ya kulaani watu, lakini anasema no, nitaendelea kuhubiri injili. Wakinizungua hapa naenda mji mwingine, wakiniharibia pale naenda, na mtamsikia tu.
Yes.
Utamwona Facebook, utamwona Instagram, utamwona Twitter, vyote vikishindikana, ukifungulia prophetic channel yako utamuona.
Amen.
Lakini umesema siendi kanisani kwake, prophetic channel yako utamuona huyu hapo, utasema tena kaja. Mungu akutengenezee nafasi. Walikosema utapita upite, walipotarajia wamekuharibia wakuone ikulu, walikosema utainuka wakuone umeinuka, walikosema utafanikiwa wakuone umefanikiwa.
I receive it. I receive I receive it.
Wakiziba hapa uinukie kule, wakiharibu hapa wakuone upande mwingine, wakuharibia hapa wakuone nchi nyingine, wakiharibu hapa wakuone kwingine.
I receive it. I receive it. I receive it. I receive it.
Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive it in the name of Jesus.
Ni level Ya ujazo vyote tutaviongelea kesho. Kuna wengine wanahitaji ka ujazo ka Roho Mtakatifu ka level hii.
Oh yes.
Watu wamekuharibia sana, wamekuchongea chongea sana, wamekuchafua chafua sana, wamekugandaganda sana.
Yes.
Wakuona umeibuka mahali na ujazo mpya, mafuta mapya, viwango vipya, baraka mpya, new dimensions in the mighty name of Jesus.
I receive it. I receive. I receive. I receive. I receive it. I receive it.
Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive it in the name of Jesus.
Mungu akupa hata ukutane na wakubwa wa kimataifa, mawaziri ndio wao watu mnapigiana simu, waanze kulalamika, siku hizi hatuoni, tunamwona tu na wakubwa wakubwa.
Amen. I receive it.
Ndio, inawezekana.
I receive.
Mungu akupandishe viwango kwa jina la Yesu Kristo, uende level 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 mpya kwa jina la Yesu.
I receive. I receive. I receive. I receive.
New dimensions in the name of Jesus, new levels in the name of Jesus, new blessings in the name of Jesus.
I receive it. I receive it. I receive it.
Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive.
So kama unasema umeokoka na msingi uliopewa mtumishi wake akukwambia unapaswa kujazwa, ujae, ufurike, ujue huo msingi alikupa a very feeble weak msingi. Weekend hiyo mwambie Roho Mtakatifu, natamani nijae, watesi wakiniinukia waone nimeibukia ikulu, waovu wakiniinukia waone mambo yangu yanaenda upande mwingine, waovu wakinisengenya huko waone napaa zaidi, wakinipiga mawe waone nakingwa na waheshimiwa, wakinisema sema huku waone wakunjo wananipitisha.
Oh yes. Yes.
Hii weekend ya kupanda viwango, new levels in the name of Jesus, spiritual revival in the name of Jesus.
I receive it. I receive it. I receive it. Jesus.
Pray for a new refilling.
Amen.
Wote waliokutafuta kwa level hii watakuona mbali.
Oh yes. Amen.
Waliofikiri umefika umeishia hapo wakakuona mbali.
Oh yes. I receive it in the name of Jesus.
Watabadilisha lugha, watasema unajiinua au jiinui. Mungu akikuinua ufanyeje sasa?
Mm.
Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini.
Mm.
Ukiinuliwa na Mungu juu, daima we utakuwa tu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu lakini ukiinuliwa na Mungu juu, daima wewe utakuwa juu. Pokea kuinuliwa na Mungu kwa jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
Mungu akuinue kwa jina la Yesu Kristo.
I receive it.
Mungu akuinue kwa jina la Yesu.
I receive it.
Mungu akuinue kwa jina la Yesu.
I receive it.
Uinuliwe kwa jina la Yesu.
I receive it.
Yaani wasema unajiinua, haujiinui, umeinuliwa na Mungu juu.
Oh yes.
Lakini ili uinuliwe pale lazima ujue kiroho niko fiti.
Amen.
Na cha ajabu maadui zako wanajua uwezo wako ambao wewe hujui. Don't forget this.
Oh yes.
Hao unawaogopa wanakuogopa sana.
Oh yes. Mm.
Hao unaofikiri wewe unaona kwamba unaogopa, wanakuogopa sana.
Yes.
Wanakukalia vikao, wanakujadili kila wakati, wanapigiana simu hawalali wakikujadili wewe, unawapa tabu wewe.
Amen.
Yaani unawakosesha raha, wanaitana, wanakunywa kawa wakikujadili. Mtu mwenye msuli hahitaji jeshi la watu wengi kupigana.
Oh yes.
Kama mtu anakuweza hata hapa anakuja anakukaba na kunyanyua. Ukiona anaita wengine washirikiane naye kukukamata, ujue wewe ni babu kubwa.
Oh yes.
Msuli wa kiroho nao.
Oh yes.
Sasa katika weekend mwambie Mungu, nijaze.
Amen.
I need spiritual revival.
Oh yes.
Wale niliokuwa na waogopa waanze kuniogopa.
Amen.
Niliokuwa na wakimbia waanze kunikimbia wao.
Amen.
Wakienda kwa waganga, waganga wawachape, wawaambie ondoweni hiyo picha haraka.
Oh yes.
Na inawezekana sana.
Amen. Yes.
Yeyote anayetafuta kukuloga, wachawi wale wale wamgeuke, majini yale yale yamgeuke, mapepo yale yale yamgeuke kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna watu kama mimi na wewe, baada ya weekend hii wakiyatuma ya bounce, yakimbie yarudi kwao, yakishindwa kurudi kwao yaanze kuwafuatilia walioyatuma.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Mipaka ya nyumba yako iwe a no-go zone, a no-go zone, no-go zone, no-go zone.
I receive. I receive in the name of I receive it.
Lakini kwa kujazwa Roho wa Mungu uwe very vibrant spiritually.
I receive.
Mtu yoyote anaweza akajaa, akajazwa mpaka akafurika.
Amen.
Fill me up Till I overflow. I wanna run over. I wanna run. Fill me up, fill me till I overflow, till I wanna run over. Fill me up, fill me up, fill me up till I wanna run over. I wanna Jesus. Ujazwe, ujae na ufurike.
I receive.
Ukijazwa na kufurika, walio karibu na wewe wanafurikiwa na kilichokujaa.
Oh, yes. I receive.
Ndio level ile ya nne. Ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, kile kilichokujaza kinawavaa walio na wewe.
Oh yes. Amen.
Ukijazwa na Roho Mtakatifu kwa viwango ninavyoviongelea weekend hii, utakuwa kama mlevi.
Oh yes. Oh yes.
Paulo akatuambia tusilewe kwa mvinyo, bali tulewe kwa nini?
Oh yes. Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu. Mlevi hatishiwi na kitu chochote.
Yes.
Ukimkuta anatembea barabarani, inabidi magari yampishe. Why? Ni mlevi. Na waseme tunampisha kwa sababu ni mlevi. Yeye anajiamini, akipita anaona lile gari nitalisukuma tu hivi litapita. Ndio conviction yake. Ukijawa Roho Mtakatifu viwango vya kulewa, hakuna atakaye kusukuma sukuma hivi. Yaani wewe mwenyewe utakuwa ukiwaona, sema huyo nitamrusha huyo.